Mwalimu Subiri Andson mwenye umri wa miaka 37 wa shule ya sekondari Nguno iliyoko katika wilaya ya Itilima mkoani Simiyu amefikishwa katika mahakama ya wilaya hiyo kujibu tuhuma inayomkabili kwa kukutwa akifanya mapenzi na mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17 nyumbani kwake. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Robert Kaanwa, mwalimu huyo amesomewa kosa lake moja na mwendesha mashtaka kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ya wilaya hiyo, mkaguzi msaidizi wa polisi Jaston Mhule. Mwendesha mashtaka huyo ameieleza mahakama kuwa mwalimu huyo alitenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 130 kipengele cha kwanza na cha pili e na 131 kipengele cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Akitoa maelekezo ya kosa hilo, Mhule ameeleza kuwa katika moja ya kijiji ambacho jina lake limehifadhiwa maeneo ya sekondari anakofundisha ndani ya wilaya hiyo, mshtakiwa alimbaka muhanga mwanafunzi wa sekondari mwenye umri wa miaka 17 kwa kufanya naye mapenzi. Amesema kuwa mnamo Oktoba 7 mwaka 2024 mshtakiwa aliwekwa chini ya ulinzi wa wananchi baada ya kukamatwa akiwa na muhanga chumbani kwake majira ya saa 1 usiku, na baada ya kumkamata walimfikisha katika kituo cha polisi cha Itilima. Baada ya kusomewa maelezo ya kosa hilo, mshtakiwa alikana, ambapo kwa upande wa mashtaka uliwasilisha shahidi mmoja na kusikilizwa, huku mshtakiwa akipelekwa mahabusu baada ya kukosa dhamana. Hakimu Robert Kaanwa ameahirisha kesi hiyo mpaka Oktoba 15 mwaka 2024, ambapo kesi hiyo itafikishwa mahakamani hapo tena kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa. Endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia digital ya ITV Tanzania.